Asifiwe. Njĩkai yaku akorwo nĩ ũranyona. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Tabitha kana Wambui wa Kagema. Mwathani agocwo. Ũyũ mũrona haha ararĩ my babe. Mwathani agocwo. Kagema ararĩ ithe wa mwana wakwa. Ũndũ ũmwe ngwenda kuga kũrĩ andũ acio makoretwo makĩhũrĩra thimũ, nyambe ndĩmwĩre thengiũi nĩ ũguo mũkoretwo mũkĩnjĩra mũkĩndara, thengiũi ndaiganwo nĩ mataro manyu. Ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩ Karangu ameni prove wrong kwa hao wote wamekuwa wakiniambia hivi na hivi na hivi. Karangu akoretwo akĩnyitĩrĩra. Mwathani agocwo. Karangu amekuwa na mimi hizo siku zote zenye tumekuwa mkikuja hapa. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũndũ ũrandeithagia, acio othe marahũragĩra thimũ, no Karangu nĩwe ũraumanirie na kũndeithia. Mwathani agocwo. Niĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra Karangu, thengio mũno, thengio nĩ kũnyitĩrĩra. Niĩ ndireciragia ũguo ũnyitĩrĩire nĩ ũkũnyitĩrĩra kũringana na ũrĩa ndĩreragwo nĩ andũ. Ũndũ ũngĩ, Kagema ciugo ciakwa cia mũico nake anjĩrire atĩ Tabitha nĩ ũkwenda waragie na Karangu mũno tondũ niĩ nĩ ndĩrona ngĩremererwo nĩ ndwari, no ndanjĩrire nĩ arathiĩ. Korwo Karangu arĩ mũru ndangĩanjĩrire ũguo eta brother yake, tiguo ii andũ a Ngai? Ndangĩanjĩrire ciugo icio. Rĩu niĩ ndikĩũĩ andũ marakiuga atĩa. Ũndũ ũngĩ, ũguo ndĩraigua andũ makiuga nĩ twatiganĩte, mĩciĩ nĩ ndogo, tiguo? Nĩ twatiganĩte, no Kagema ararĩ baba wa mwana ũyũ. Ona mũngĩrora page-inĩ yake, mwana ũyũ ararĩ nĩ marathianagia na Kagema. Kagema ingĩramwĩtire nĩ arokaga, Kagema ingĩramwĩrire school fees nĩ arokaga, nyũmba nĩ ararĩhaga, gĩa kũrĩa nĩ aragũraga. Kwĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte ũcio? Ĩ, ũcio nĩwe niĩ njũĩ ũrarĩ ithe wa mwana wakwa. Ndiũĩ nũ ũkũrũgama hau, no Kagema nĩ arekire ũru, no nĩ ahurũke thayũ. Ndananjĩra bye, but it's okay. Nĩ ndĩramwendete mũno. I'm strong. Ona twa separate ndiatuire itua rĩa kuga atĩ nĩ ngwagana na kũu nja kana nĩ ngũhika. Mũthenya ũmwe ndetagĩrĩra njĩre atĩrĩrĩ, Kawambũ, coka gwakwa twake mũciĩ. Ndahoya tu mbere yanyu inyuothe, reke makinye hau, reke makinye macio njiguĩte nĩ makinye. Acio marahũrĩra thimũ kinyai hau, nĩ ndamwĩra rekei hone rĩu. Nĩ ndamũthaitha rekei ndere mwana ũcio na mũzidi kũnihoera mwana ũyũ akũre. Ngai wa muoyo amũrathime.
Ilikuwa ni hali ya huzuni na majonzi tele pale kwenye memorial service yake Joshua Muraya Kagema iliyoweza kufanyika katika hoteli ya Blue Springs, na mke wake aliweza kusimama na kuzungumza, na ikawa ni hali ya huzuni na majonzi wakati tu ambapo alikuwa akiweza kuzungumza. Na tunaona Tabitha aliweza kusema mambo kadha wa kadha, na kuna hili jambo ambalo aliweza kumzungumzia Karangu Muraya na kusema kwamba watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi, watu wamekuwa wakimwambia mambo mengi, lakini Karangu Muraya aliweza kumprove wrong. Kwa sababu gani? Amekuwa akisimama na yeye siku zote ambazo wamekuwa wakiweza kumwomboleza Joshua Kagema Muraya. Na kwa hivyo Tabitha anasema kwamba Karangu ni mtu mzuri, na kwa hivyo akaweza kumpongeza sana wakati ambapo alikuwa akiweza kuzungumza. Na pia kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuzungumzia, namna ambavyo mmeweza kusikiza pale kwenye video ambayo imeanza pale mwanzo, na akaweza kuwa na huzuni sana. Na watu wengi waliweza kujitokeza pale kwenye comment section wakiwa na maoni yao, wakiwa na hisia zao pia wakitaka kuweza kuzungumza, na kwa hivyo wakaweza kucomment pale kwenye video hii ambayo nimeweza kukuchezea ya Tabitha akiweza kumwomboleza aliyekuwa mpenzi wake Joshua Kagema Muraya. Na kwa hivyo.
Hivyo wacha tuweze kuangalia tu pale kwenye comment section tuweze kujua Wakenya walikuwa na yepi ya kuweza kusema. Na ikiwa hujaweza kusubscribe, hakikisha tu kwamba umeweza kusubscribe kwenye account hii ya Director Dasi kupata habari motomoto pindi tu zinapozidi kuchipuka kila uchao. Na basi kwenye comment section tunaweza kuanzia hapa. Kuna huyu ambaye anaweza kusema ati Karangu alikusaidia aje? Aha, huyu anaanza na kusema Karangu alikusaidia aje. Kisha kuna mwingine anasema kwamba ngojea tu mazishi iishe mamu, for now tulia please. Wacha tuone watu wanaweza kumwambia huyu nini. Kuna huyu akasema kwamba aki nyinyi watu ngojea uone. Aha, kuna mwingine akasema they'd separated so I mean atulie asiongee mengi juu if not Itumbi she wasn't valued. Alikuwa tu ahanyu atulie tu azikwe baby daddy, hatuna ubaya. Haya, mwingine akamwambia pia hapo wacha apayuke. We watu huku sasa mnasema mambo. Aha, kuna mwingine anasema hapo pole ni undi wa your babe hivyo. Haya, kuna mwingine anasema aki nimesikia kulia pole sana Tabi. Aha, mwingine anasema Kira, sijui anamaanisha nini. Haya, mwingine anasema pole Kairetu. Alafu kuna huyu anasema woye Mungu wangu. Haya, kuna mwingine anasema pole mami. Kuna mwingine anasema Wambui. Aha, kuna watu wanaendelea tu kutoa maoni yao pale na hisia zao. Kuna mwingine anasema mpaka mtoto akafeel. Na mtoto aliweza kusikia uchungu sana wakati ambapo anaona mamake anaweza kuzungumza kwa huzuni akiwa anataka kulia, na mtoto pia akawa ameweza kuhuzunika pale. Alafu kuna yule anasema tu woi, kuna wengine wanaweka pale emoji za kuonyesha tu hali ya huzuni. Kuna mwingine anasema woi, katoto hakaelewi what's going on. Mungu awape nguvu. Aha, mwingine anasema woi, alafu kuna huyu anasema hug kamami, Mungu ako na wewe kila wakati. Haya, mwingine anasema Itumbi ndio alifanya wakutambue otherwise. Na watu wamezidi sana kupraise Dennis Itumbi kwa sababu Dennis Itumbi wakati ambapo alienda pale kwenye mmoja wa mkutano pale aliweza kumtambua sana Tabitha na akasema kwamba lazima tuweze kumsaidia na hata akaweza kumpa hela 200,000 Kenyan shillings, yake 100,000 na ya Kimani Ichung'wah 100,000 na hata akaweza kumtafutia kazi. Kwa hivyo Maureen anasema kwamba Itumbi ndio alifanya wakutambue, otherwise labda kingekuwa kimeumana. Hebu tuone watu wanasema nini hapo. Ya, kuna huyu Preti pia anasema otherwise dada Sara alisema hawamjui. Guy, imagine venye wanasema. Aya, unaona huyu mwingine anasema huyo kijana sijui shida yake hukua gani. Alafu kuna mwingine anasema hakuna mwenye alikuwa anajua. Na by the way guys, hao wenye wanasema hapa kwenye comment section, imagine hiyo wakati ambapo Dennis Itumbi alitambua huyu Tabitha, ndio watu wengi wameweza kujua huyu Tabitha, na ndio saizi watu wengi wanaweza hata kurelate na yeye. Aya, mwingine anasema walai else. Aha, kuna mwingine anasema mwadhani agosho. Aha, sijui anamaanisha nini. Kuna mwingine anasema Karangu mwenyewe amelala. Aki nyinyi guys. Aha, alafu huyu akamjibu akasema hadi nikarudia video. Haya, mwingine akeke emoji ya kucheka pale. Alafu mwingine anasema woi death, mwingine anasema mribe, mwingine anasema woi pole. Haya, mwingine anasema huyu MC ni nini mbaya na yeye. Haya, kuna mwingine anasema angalia huyo mvuja boma, anamaanisha boma. Angalia huyo mvunja boma hapo nyuma we. Aha, nakwambia kwa hivyo guys, watu waliweza kutoa maoni tofauti tofauti, watu wameweza kuzungumza na tumeweza kusikiza hiyo tribute yake Tabitha akiweza kuzungumza kuhusiana na mwenda zake ambaye ni Kagema, na tunaona kwamba anahisi uchungu sana kuweza kumpoteza huyu Kagema kwa sababu wako na mtoto na ambaye waliweza kupata na yeye, na kuna kijana kako hapo nadhani mmekona, ndio mtoto wa Kagema akiwa na huyu Tabitha. Sijui maoni yako ni yepi kuhusiana na tribute hii ya Tabitha na namna ambavyo anaweza kusema kwamba Karangu amekuwa akimsaidia, kwa sababu kuna watu wanatofautiana, wanasema ha ni uongo, ni ukora, si ukweli hivyo, lakini mwenyewe ameweza kufunguka na akasema, na kuna wale wanasema kwamba angoje mazishi aone venye mambo itaweza kuwa. Na in many a times mambo hufanyika hivi, unapata kwamba wakati tu mazishi imeweza kufanyika, mwenda zake amezikwa, vitu huwa zinabadilika na hata mtu anaweza kusahaulika.
Na mambo mengine. Kwa hivyo achilia maoni yako pale kwenye comment section, na kama kawaida, kama kawa, kama hujaweza kusubscribe, make sure you have subscribed and ring the bell to turn on notification, ndio nikiachilia kazi kama hizi na zingine zaidi, you be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dasi. Bye bye.